Sawa. Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu nyumbani yangu na C.E.O wa klabu ya Fountain Gate. Licha ya kupoteza lakini wameondoka na tuzo mbili leo wamekabidhiwa hapo, ikiwa ni tuzo ya mchezaji bora na tuzo ya kocha bora wa mwezi. Sio kwema?
Kwema kabisa.
Vizuri.
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Poleni kwa kupoteza mchezo.
Asante, asante sana.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mchezo mgumu. Najua tunacheza na timu ambayo ni ngumu, lakini nashukuru kwa sababu vijana wangu wamepambana sana kuweza kumanage mchezo kama ulivyouona ulivyokuwa leo. Lakini mchezo ulikuwa mgumu sana.
Watu wengi walitizama Yanga performance yao kwenye Champions League wakaamini leo mnyie mngekuwa kibonde, mngeweza kuchezea bao tano ambazo mmelifunga kwenye msimu uliopita, lakini mambo yamekuwa tofauti. Ni kwa sababu ya ingizo jipya la wachezaji na maboresho.
Vyote naweza nikasema vyote kwa sababu mentality wise vijana nao wanajua kwamba of course hatuko vizuri sana, kwa hiyo lazima wapambane. Kumbuka mwanzo kabisa tumepoteza michezo mfululizo mitatu. Kwa hiyo hali yetu sio nzuri sana. Kwa hiyo na of course kocha anaongea nao muda wote kwamba wapambane. Na sisi tumetoka kwenye safari, unajua tumetoka Babati kuja huku na basi. Kwa hiyo alafu wao wanatumia of course ndege. Kwa hiyo si wote tumekutana, lakini all in all tunamshukuru Mungu, mchezo umekuwa mzuri sana na matokeo ndio hivyo, lazima ukubali. Yes.
Sio watu wameona mabadiliko licha kuwa mmepoteza, lakini kikosi chenu kimesheheni vijana wengi, lakini pia tumeona tuzo ya mchezaji bora wa mwezi imeenda kupigwa kwa mchezaji kijana. Ni furaha kubwa kiasi gani kama uongozi?
Of course tuna furaha kubwa sana kwa sababu unajua sisi kama Fountain lengo letu ni kukuza vijana tena wazawa, na unaona timu yetu kwa kweli vijana wengi sana wanapambana, ni wadogo sana, wengine hapo pale walikuwa under 17, alikuwepo mmoja. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunajivunia kama Fountain kuona vijana ambao wanapambana kwa ajili ya nembo yao, tuzo bora, kocha, yani kwa kweli inatupa nguvu kupambana zaidi. Yes.
Malengo ya kocha sasa, tunaenda kwenye break ya AFCON. Malengo kama uongozi mkoje na target zenu kwa namna ambavyo mmeona nafasi yenu mlivyo?
Of course sasa hivi vijana kidogo tutawapa likizo kwa sababu tulikuwa na back to back, yani mazoezi, mechi nyingi sana. Nadhani sisi ndio tumekuwa na mechi nyingi sana kuliko wengine. Wengine walikuwa wanapumzika kidogo, sisi hatujapumzika. Kwa hiyo vijana tutawapa likizo kidogo wapumzike, alafu baada ya kupumzika watarudi tena, kocha afanye yake. Yes, lakini tumejipanga kwa sababu target yetu bado iko pale pale. Yes, top 5.
Top 5 ndio mipango yenu.
Yes, inakuja.
Na mnaiona top 5 kuipanga
Inakuja.
kabisa.
Inakuja.
Wana Babati tuzungumza nao.
Kwanza niwashukuru sana wana Babati kwa sababu kwa kweli wamesimama na sisi kwenye hali zote, wako na sisi, hali nzuri, hali mbaya, support wanatupa, mechi zetu za nyumbani zote wanakuja, wanatusaidia, wanakuja kwenye kushangilia. Kwa hiyo kwa kweli wana Babati, endeleeni jamani kutushangilia na sisi tutaendelea kuwapa kitu bora.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante.
Jezi nyeusi ya Champions League kama kawaida.
Kama kawa. Vizuri sana. Niko kama Duke Abuye. Kama Duke Abuye. Unajua Duke Abuye anatoa pasi zile za space za kususia kabisa zile, anakususia pa. Alafu mtu ushindwe mwenyewe kama ni kufunga ama kutoa nje utabaki wewe. Lakini Duke Abuye ana mbambamba Swahili wanasema. Lakini hata hivyo Duke Abuye si Kenya tu na hapa tumwatenganisha mlima Kilimanjaro, anaweza kuja kuwa kesho ni kwamba ni mdengereko. Yeye Duke Abuye ana asili ya kindengereko na anaweza kuwa mchezaji wetu wakati wowote wa Tanzania. Kwa sababu anastahili, ana sifa zote, mpole, kila kitu kipo vizuri. Kwani tusimpe uraia? Huyo ndio Duke Abuye sifa yake. Pacome huko ndo usiseme. Mimi Pacome ukinipa mlima Kilimanjaro na Pacome, nachagua Pacome. Pacome ana thamani kubwa sana baba. Ana thamani kubwa sana. Ujue Pacome labda mtu akuchukulie labda akupe twiga watatu ndio unaweza kumwachia Pacome. Kwa sababu ni mtu ambaye ametulia na anafanya vitu vizuri. Kocha ametulia. Yanga hii watu wanasemaga hatuchezi vizuri huku watu wanakula mbili, wanakula tatu, wanakula moja, wanakula nne. Je, siku tukicheza vizuri si mtu anaweza kupigwa kijiji?
Kwa Yanga icheze vizuri.
Kuna watu wanaweza kusema Yanga icheze vizuri, lakini wakija kukumbuka klabu bingwa wanabaki wametulia kimya. Na ndio maana leo tumekuja na jezi za klabu bingwa, ni kwa sababu kwamba bado tuna kumbukumbu ya klabu bingwa. Na kuna watu washai kusema kwamba kama huna uhakika kwenda mbele usitengeneze jezi za klabu bingwa. Lakini sisi tuna uhakika kwenda mbele, ndio maana tumetengeneza jezi za klabu bingwa.
Yani in short waambie kitu kimoja.
Tunalinga.
Sisi malengo yetu na focus yetu kuhakikisha klabu bingwa tunashika nafasi ya kwanza. Sasa hivi tunashika nafasi ya pili, tumezidiwa kimagoli. Tunahakikisha tunashika nafasi ya kwanza. Ukiachana ligi kuu hii ya NBC, sisi sasa hivi hatuna mpinzani yoyote ambaye anaweza akatusumbua kichwa. Sisi focus yetu, malengo yetu Kuhakikisha, mnaelewa, ule ukubwa unaongezeka, kwa sababu sisi tumeambiwa tuko kwenye kundi la ukubwa. Sasa nataka tuonyeshe na tuonyeshe umma kwamba sisi ni wakubwa. Mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo wote. Nyumbani tumeshinda, ugenini tumesare, ni sasa tumepata pointi 3. Mnaelewa? Lakini wote kwa wote, labda niwahakikishie umma, mashabiki wa Yanga wazidi kujitoa, kwa sababu Tanzania timu moja tu, Yanga Africans ndo timu ambayo ndo timu.
Na kazia kwa mwanangu hapo ni kwamba Yanga Afrika katika grupu lake ni timu ambayo haijaruhusu goli hata moja. Tuna clean sheet jana na clean sheet za klabu bingwa. Lakini wengine tunawaona hapa nyumbani wametutia aibu, lakini sisi ndo tunawabeba watu wengine.
Hebu tusikitike kwanza kidogo, tusikitike kidogo.
Umeona?
Kuna watu wanasema leo mmecheza na timu dhaifu bwana.
Sawa. Hivyo katika ligi hii nani ambaye yuko vizuri? Hebu nitafutieni nyinyi katika ligi hii nani yupo vizuri ambaye sisi hatujawahi kumfunga duniani katika ligi ya Tanzania?
Naomba nimjibu swali lake. Naomba nimjibu swali lake. Iko hivi, sisi kutokana na ubora wetu wa kimataifa, sawa, lazima timu yetu kucheza na sisi itaonekana dhaifu. Kwa nini? Tuna wachezaji international, tuna wachezaji ambao wanajitoa, tuna wachezaji quality player. Mnaelewa? Kama si mashabiki tulivyotuona, mashabiki wa Yanga, ukiona sisi tulivyo tuko quality. Tunaongea uhalisia, tunalijua boli na tuko kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo akisema tumecheza na timu dhaifu, wacha ongee, kwa sababu mfamaji siku zote haishi kutapatapa.
Uficho mume leo Dube mmemtafuta goli la kutenga, wanasema goli la kombolela Butoko wenzie.
Umeiona penalty ya Dube ilipigwa mwaka 2002 na mtu mmoja na wa Italiani, mtoto mmoja jina limenitoka. Ile penalty kama unataka kuifata basi unaweza ukavunjika nyonga. Ile penalty alopiga Dube sijawahi kuona katika hata klabu bingwa imepigwa penalty kama ile. Ni penalty ambayo ukiangalia kwenye TV utaona wewe, maana hujaliplay. Ukiangalia unaona ule mguu kama unataka kuvunjika, kumbe penalty ndio inaingia huku.
Wanasema degedege.
Ile penalty alopiga Dube sijai kuona katika klabu bingwa. Acha ligi yetu, klabu bingwa sijai kuiona. Ile penalty ni hali ya juu sana. Dube mwacheni awe Dube. Hakuna mtu ambaye kama Dube katika ligi ya Tanzania.
Kwa penalti magoli ya kutenga ya kombolela.
Ile penalty haijawahi kutokea. Mimi naomba itoke penalty nyingine tumpe Dube. Tushapata mpigaji penalty. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa. Tumepata mpigaji penalty.
Wanasema goli la kombolela.
Liwe hata goli la Mama Kimbo, sio la Kombolela.
Sasa sikia, iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Sisi tumeshinda. Sisi tumeshinda.
Naomba nisikie kitu kimoja. So unasema goli la kombolela? Sawa. Sisi tutafanya vitu vinavyohitajika kufanyika ndani ya pitch yoyote, iwe Benjamini, sawa, iwe Chamanzi, iwe hapa KMC. Sisi tupo kwa ajili ya kuonyesha burudani. Wacha walopoke, wacha waongee. Ni ndio maana kasemaje, mfamaji Yesu tapatapa. So wanacheza leo saa 1. Tutakutana saa 1 afu utaangalia quality wa Yanga afu uangalie game yao.
Sasa mpira ushaisha. Tamthilia Kombolela inafuata saa 1. Mpira tumemaliza. Tamthilia Kombolela saa 1 inafuata, nendeni mkaangalie.
Au tukajificha.
Kwa Simba tamsilia.
Tamthilia Kombolela ile saa 1 nendeni mkamuone Kobis. Hii mechi ishaisha.
Soko
Saa 1 mkamuone Kobis. Ndio mtenda kumuona kule.
mvuja juku nani?
Tola pale.
Matola.
Mbona Seleman
Kocha mkuu au meneja sasa hivi?
Meneja.
kocha mkuu?
Bwana mnatuchanganya kocha mkuu.
Mchakaji kuna meneja, alafu kuna
Unajua niliwaambiaga watu kuwa meneja anapatikana baa, watu wakawa wanabisha. Umeona sasa meneja kashaondoka. Amebaki kocha mkuu nani? Matola. Na Mgunda mmemwona leo uwanjani. Mgunda sasa ndo anaenda kuwa kocha mkuu Simba. Mgunda ndo anaenda kuwa kocha mkuu Simba.
Ankali huyu?
Simba Mgunda anaenda kuwa kocha kwa sababu kuna wawili chaguo lao. Kuna yule Ahmed Ali yule ambaye ndo anatakiwa kuwa kocha mkuu ama Mgunda. Wakimkosa yule wanamchukua Mgunda. Suni tu. Jasusi sikashatwambia Mgunda au Ahmed Ali anakuwa kocha mkuu Simba.
cha kumalizia. Cha kumalizia, labda
Kasema jasusi, sio mimi.
Story ya jasusi.
cha kumalizia.
Jasusi ndo kasema.
Jasusi mwenyewe wa hovyo kwa mujibu wa Ahmed Ally.
Yupo mle, yani jasusi kule Simba ni kama ngozi, huwezi kuivua ngozi. Yupo mule, aondoke. Aondoki mule jasusi wetu.
Alafu Ahmed Ally kasema utamu ni mechi ya tatu, utamu sio mechi ya pili.
Ushasoma kitabu cha Willy Gamba? Basi kumtafuta mtu kama Willy Gamba ni kazi sana. Yanga sisi kama ni Willy Gamba ni watu hatari. Au nakuacha mbali vitabu vya Willy Gamba hujawahi kuviona.
Sema nini? Labda cha kukusaidia. Iko hivi. Ukiona ndugu zetu upande wa pili, sitaki kuwataja jina, ni sawa sawa na kikundi cha kina mama cha hasa ambacho kila siku tukio peleke 350 75, si ndio? Ndio kama walivyo. Sisi tunaonyesha ladha, wao wanaonyesha matapishi. Tuondoke.
Asante.